Kopa, Malkia wa Mipasho.
Linalowaudhi mama yetu kupigiwa makofi kaja fisadi wakati linalowaudhi, linalowaudhi mama yetu kupigiwa makofi kaja fisadi wakasirika, wakisema tutawajibu, wakijibu tutatekeleza. Kazi na utu, Oktoba tunatiki.
Oh yeah.
Na wakipika,
Jamani, makofi, makofi mengi.
Tunakula, imechoisha hiyo. Oktoba tunatiki.
Makofi, makofi, makofi mengi tafadhali. Asante sana Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, wengine wanamuita Mama Michael. Alafu Michael mwenyewe ndo mimi hapa. Sasa kwenye kuchangia na jinsi ambavyo umeokota mama yangu, taanza na wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya haya ambayo yametokea hivi sasa, niliondoka hapa nikiacha viongozi wa chama wao wakichangia kidigitali, na kama nilivyosema, bado yule ambaye yuko nje hapa, ambaye yuko hapa bado anaweza kuchangia kidigitali, lakini pia zipo pledge card kwenye meza, tutakwenda kuziona pia zimekwenda kutupa majibu gani, si ndio? Lakini pia kana kwamba itoshi, kuna kapu la mama ambalo pia litakwenda kupita kwa wale ambao wana cash. Sasa viongozi wetu wamekwisha pledge, amini sio ku pledge, wamechangia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naomba nitulie kwanza, lakini kwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu. Tafadhali Dr. Nchimbi, naomba usogee hapa kwa maelekezo mawili matatu, ili tukiendelea sasa tuweze kujua viongozi wameweka nini, lakini pia na wanachama, wapenzi na mashabiki na wadau wa CCM wamechangia kitu gani. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, niseme kwa uchache tu mambo yafuatayo. La kwanza, ndani ya ukumbi huu na nje ya ukumbi wanauliza, mwenyekiti ametoa milioni 100, tukitoa zaidi ya hapo tutakuwa tumekosa adabu. Nimemuuliza mwenyekiti, mwenyekiti anasema hata bilioni 20 ukitoa umeonyesha adabu, sio umekosa adabu. La pili, wenzetu wa Zanzibar, wana CCM wa Zanzibar walijiunga. Wana CCM wa Zanzibar walioko humu wainue mikono. Sasa naomba naibu katibu mkuu Zanzibar uje mara moja useme makubwa walioyafanya wana CCM wa Zanzibar.
Makofi, makofi kwake anapopanda tafadhali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kwa harambee hii, na sisi Zanzibar tulijipanga usiku wa leo kuleta bilioni 4 kwako na tumejipanga hasa tulipoona huu ukumbi umekuwa mkubwa, tukashauriana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, tukasema tuongeze iwe bilioni 5. Lakini mpaka naongea hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina heshima kwako kutamka kuwa tumekushana bilioni 4 mpaka sasa. Nakushukuru sana.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM namshukuru sana makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kwa kusimamia jambo hili kwa mwendo wa haraka ambayo haijapata kutokea. Nitumie nafasi hii pia kumwomba MC kwa kasi apite kwa viongozi wakuu pale wameshachangia kidigitali, basi kila mmoja atuambie ameweka ngapi ngapi.
Okay. Ndugu Jokate Mwegelo basi anapita kwenye meza za viongozi. Anaanza moja kwa moja na makamu mwenyekiti Zanzibar. Karibu.
Asante sana. Mimi nachangia milioni 50.
Wow.
Anakwenda kwa makamu mwenyekiti bara. Karibu Comrade Wasira.
Asante sana katibu mkuu na MC. Mimi nachangia milioni 20.
Makofi, makofi.
Ndugu mwenyekiti, Philip Mpango anachangia milioni 20.
Wow.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachangia milioni 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitamke vizuri, milioni 20.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais, nachangia milioni 20.
Makofi, makofi.
Ndugu mwenyekiti, Tulia Ackson anachangia milioni 20. Lakini pia spika wa Baraza la Wawakilishi na yeye anachangia, sio kama spika, ila anachangia kama ndugu Zuberi Ali Maulid milioni 20. Asante sana.
Tunakushukuru sana, nawashukuru sana viongozi wakuu wakiongozwa na Daktari Hussein Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM, kwa mchango huu mkubwa kama ulivyoasisiwa na mwenyekiti wetu. Lakini pia nimepokea simu kutoka kwa message kwa mwenzetu mmoja, ametuma risiti kampuni mbili kwa pamoja, Jokiana International na Eco Green Limited, kwa pamoja wamechangia milioni 100.